Sasa hivi ni saa 7 na dakika 7. Hii ndio hali ilivyo katika uwanja wa Mkapa. Mchezo ni saa 1 kamili za usiku, lakini hali jinsi ilivyo, na unaona Kigoma kinachokuja, watu wa Simba wameweza kushika kikapu, kimeweza kuandika kapu la magoli. Balando hilo. Hali ilivyo sasa hivi uwanja wa Mkapa, mashabiki wamezidi kuingia kwa wingi sana. Lakini mechi ni saa 1 kamili za usiku, dabi ya Kariakoo, watoto wa Jangwani pamoja na Msimbazi. Itawakutanisha dabi ikiwa na historia ya mechi ya mwisho kwenye ngao hisani, Yanga waliweza kushinda goli 1-0, na mchezo wa mwisho kabisa ulikuwa kombe la FA ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kupoteza kwa goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Ukiangalia kule uwanja wa Uhuru kuna tamasha linaendelea la Injili. Naamini watu wakitoka kule moja kwa moja watakuja kushuhudia burudani ya Simba na Yanga leo. Uwanja wa Mkapa, uwanja wa Uhuru hapatoshi, vibe la kutosha sana. Mashabiki wameanza kuingia sasa hivi, mchezo saa 1, hatujui nini kitatokea baadaye, nini ambacho kinaenda kutokea dakika 90 za mchezo. Yanga wana Bernard Morrison, wana Aziz Ki, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wana Okwa, wana Okla, wana Mohamed Ouattara, lakini leo Aishi Manula ana majeruhi hawezi kuanza, na Beno Kakolanya ndio ataanza katika kikosi cha kwanza. Usisahau kusubscribe YouTube channel Active Media kupata info zote za michezo. Tutaweza kukujuza hapa kuhusiana na interview zote za mashabiki, lakini chochote ambacho kinachojiri hapa, interview za makocha na wachezaji tutaweza kukujuza hapa hapa. Shot ni Dismas Hilal anachukua shot ambayo wanaita kitu roho inapenda.